Kama ni mara ya kwanza kutembelea YouTube channel yetu, tafadhali subscribe, like, share na comment. Moz Public TV, sisi ni sisi.
Bana, niko na R-TONE na ni miendelezo ya hii taarifa tupo kwa kaka yake Wizgang hapa na kuna ka vibe fulani hivi ambako kametengenezwa leo. Niko na R-TONE na nahitaji kusikia na yeye ana kitu gani cha kuongea siku ya leo. Naitwaga mtu na nusu, unaweza kusema bulldozer, unakuja kosea. Nyuma ya kamera niko na director Boaz. Vipi mzee?
Salama kaka.
Kama kawa.
Sana.
Cheko naliona.
Tutafanyeje kaka yangu? Unajua muda mwingi sana tulikuwa tuna huzuni bro. Lakini sasa hivi kidogo furaha imekuja kwa sababu tumemwona mtu ambaye tulikuwa tunammiss. Yeah.
Mara ya mwisho nimefanya kipindi na wewe na ukaonekana ni mnyonge sana sana sana, lakini sasa hivi naona una furaha ya kutosha. Of course tunataka tujue umejisikia vipi mara baada ya Wizgang kuwa huru, yani kuachiwa.
Mimi kitu kimoja kwamba nimeshukuru kwa sababu Wizgang mimi sio rafiki yangu tu.
Okay.
Wizgang ni mjomba wangu bro. Mimi waga ni mwipwa kwa upande wake.
Umeoa nyumbani hapo?
Ni mwipwa, alafu unajua kwamba sisi tunafanya kitu kifamilia, alafu ule ni mtu ambaye pia tulikuwa tuna yale mazoea, tukikaa chini tunatengeneza vitu ambavyo tunaweza tukaishi vipi na familia na nini na vitu vingi. Yeah. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo nilikuwa nimevipoteza kwa upande wake. Lakini Mungu ni mkubwa, amesikia maombi ya watu wote yani. Yeah, na gari amebless amekuja.
Hizi processes zimekuwa ngumu sana. Of course zimewachanganya watu wengi sana. Mara tarehe 28, mara 10 na ngapi, mara tarehe 4, hadi zimefikia leo. Hili ni swala la kumshukuru Mungu. Una nini cha kuambia kwanza mashabiki zenu, lakini pia watu ambao walijitahidi kuchangia chochote kitu kwa ajili ya ndugu yako Wizgang?
Yeah. Mimi kitu cha kwanza pia nitatoa kwanza shukrani au asante kwa watu ambao wapo Marekani, wapo Kanada, wapo Australia, wapo Nyarugusu kwa vile ambavyo walivyosupport. Pia nitashukuru media na pia nitashukuru baadhi ya wasanii ambao waliamua kumpambania ndugu yangu. Kitu cha kwanza Moz Public pia nakubali bro, kwa sababu tulipambana. Namkubali Nyagoman, namkubali Madin, maana ndo watu pia ambao walipambana kwa sababu ya ndugu yetu.
Yes.
Mungu amebless, tumepambana, lakini kuna vitu vingi ambavyo vilikuwa vinafeli bro.
Mambo mengi watu walikuwa wanasema tumekula pesa.
Yaani mpaka sasa hivi tunaambiwa kwamba nilikuwa napigiwa masimu R-TONE, inaonekana wewe humpendi ndugu yako wewe. Sasa zile kauli pia nilikuwa nakaa nikikaa chini nilikuwa naumia, lakini Mungu ni mkubwa na Mungu akupenda sisi tupate aibu bro. Kwa hiyo ndugu yetu amekuja pia, asanteni sana kwa yani mimi nazidi tu kuwashukuru kwa ambao walisupport. Yes.
Sawa, hizi taarifa za Wiz kuja wewe ulizipata ukiwa wapi? Na bila shaka ulikuwa kwenye process. Muda mwingi ulikuwa unajitahidi kuwasiliana na ndugu jamaa na marafiki kutaka Wizgang awe huru, lakini hizi taarifa za kutoka kwake, kuachiwa kwake jela, ulizipata ukiwa wapi? Uliwasiliana naye wewe ama ulipewa taarifa na mtu?
Mimi nilipigiwa simu, maana mimi nilikuwa nipo store. Maana leo ndo walimpa process za kutoka. Mimi kabla hajatoka kaka yake na Rich Kelo naye alikuwa amefungwa kule.
Kaka yake Rich K.
Ndo alikuja kuniambia.
Okay.
Kwa hiyo jamaa kipindi mimi natoka naye nilimwacha katika chumba cha wale ambao wanaweza karuhusiwa kuja huku. Lakini alichukua kama siku 5 hivi. Nikasema huyu jamaa turudi. Lakini Mungu ni mkubwa, leo nilikuwa nipo store, kapigiwa simu bro. Bado yupo kule yani.
Yeye ndo alikupigia?
Anakuja, jamaa anakuja. Kwa R-TONE pia nikatoka kaenda kumpokea Makere, ni Mungu alibless nikapokea mapema store, afu nikaenda Makere pia nikaja mpaka hapa. Kwa hiyo ni shukrani sana kwa sababu mimi nasikia raha unajua. Kwa sababu mimi after money mimi nilikuwa nipo mpweke sana.
Ndio.
Nilikuwa nipo mpweke kwa kiasi fulani hivi.
Yeah.
Kwa hiyo bali tu amebless bro. Na mimi sina cha ajabu sana, mimi nazidi tu kushukuru.
Sawa, ni miezi, sorry, sio miaka, kumrazi, ni miezi 5. Tuseme miezi sasa hivi 6 inaelekea 7.
Yeah.
After all brand mkiwa kimya. Kuna ile nyimbo ya jela iliwekwa pale ikawa imefutwa tena. Sasa hivi bila shaka kazi inakwenda kuanza rasmi sasa.
Ile nyimbo ya jela audio ipo.
Audio ipo, video ilitolewa.
Video ndio walifuta na watu walifuta kimakosa kuelewa. Kipindi tunaposti ngoma yetu ni sisi na After na Team Striker ile wangu, na kama ndo watu ambao waliposti labda walitikisa vibao wakawa wamefuta.
Unakumbuka hata kama mimi ile ngoma yangu na Nyago Bembe Kitu iliwahi kufutwa video tena ikarudishwa kwa sababu kuna vitu, ila si hatukuwa serious sana. Kwa sababu gani? Jamaa yupo ameshapotea, afu mawazo mengi, unajua hata ule muda wa kazi unashindwa kuufikiria yani. Muda mwingi unakuwa unapiga hesabu, ndugu yangu anaishije? Nimemzoea, tunaishi, tunashauriana. Pia yule mtu alikuwa na vitu vyake ni vingi ambavyo anavipambania, lakini sasa hivi wai yuko wapi? Kwa hiyo ni vitu vingi tu, hata mabosi wenyewe pia walikuwa wamechanganyikiwa akili, lakini kwa sasa hivi naamini kwamba sisi ndo After All Brand. Kwa hiyo camp itatafutana.
Watu watafutane tena.
Hii ndo After All Brand.
Sawa, kuna watu ambao wanajiuliza ni kwamba amerudi mazima ama ni vile tena atakuwa anaenda kuripoti kama ilivyokuwa kipindi kilichopita.
Hapo amerudi mazima, tunaishi naye mtaani muda wowote yani.
Mazima kabisa. Hamna kipengele chochote kabisa. Kila kitu fresh. Ila hongera sana, mmepambana sana.
Babangu amani, amani.
Mmepambana vya kutosha sana.
Kwa anakuja tushakuwa tuna yani tayari tunaishi naye muda wote yani. Yeah.
Anyway, sawa. Nikupe fursa ya kuongea na wadau sasa, vyovyote vile ambavyo unaona unaweza ukaongea nao.
Ami kikubwa kwamba wadau pia tulikaa kimya muda mrefu na mkatufikiria vibaya, lakini tulipambana.
Yes.
Unajua kwamba ile ni serikali. Serikali sio kama baba yani. Siku zote mimi naongeaga kwa sababu kwa baba unaweza sasa hivi unaweza kukosea na ukaenda ukaomba msamaha na ukasamehewa kwa siku hiyo siku moja, lakini ni serikali pia ina sheria zake na walikuwa wanatembea na sheria zao, lakini Mungu amebless kila kitu kimekuwa kiko vizuri, ndio maana amekuja.
Yeah.
Kwa hiyo kikubwa kwamba mimi nawapenda ambao mliosapoti na ambao wamefanya kwa jambo lolote lile, sisi tunazidi kushukuru. Kwa hiyo na mzidi kufanya hivyo. Pia ndugu yetu amekuja na nini, pia zaideni kusapoti kama ile hata ya pole fresh, tunajua familia tunaishije, itakuwa imependeza sana. Na asanteni kwa support zenu.
Sasa hivi tunahamia wapi? Mbona unaona watu wanaondoka?
Si ndio yaenda nyumbani kwake sasa.
Ndio wanaenda nyumbani.
Sasa ilikuwa yuko kwa anko mkubwa hapa kwa nyumbani sasa.
Nyumbani sasa. Bwana, nilikuwa na R-TONE. Hii ni Moz Public TV, inaitwaga Mtu na Nusu. Nyuma ya kamera ni director Boaz ambaye amesababisha picha zimekaa poa. Bye.
Kama ni mara ya kwanza kutembelea YouTube channel yetu, tafadhali subscribe, like, share na comment. Moz Public TV, sisi ni sisi.